Nafanya mambo baba. High five. Yeah, my baby. High five.
Ah.
Gota. Ah, gota. Gota. Mimi sitaki high five. Gota. Unakulia wapi huko? Gota. Okay, so happy. Kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia.
Mhm.
Hey, na sijui utaichukuliaje. As in ni kitu nimekuwa nikijua for a while. But sasa nashindwa nikwambie aje juu akina mam, as in ni kama tu secret. Sijui nitasema ni secret ama ndaisema aje.
Mm.
Okay, mpaka Peshi anajua. But sasa since you are the last born, unajua we ni mdogo, sasa tujui venye tutakwambia, tujui utaichukuliaje, tujui tuipronounce aje kwako.
Uh-huh.
But I hope
Mm.
najua we ni strong, so I hope wacha baba, I hope utaichukulia maturely. Bado tunakupenda, sawa?
Mm.
We still love you. Na bado kila kitu ita remain venye ilikuwa tu, nothing will change, sawa? Stop it baba. Unasikia?
Mm.
So nilikuwa nataka kuambia sisi tumekuja kula juzi. Akina mama wametuambia tu juzi juzi na tulikuwa ushago. Na wakatuambia tusikuambie. But mimi hata Peshi alisema hata kuambia, but mimi nimeona juu tuko close na wewe sana, acha tu nikuambie juu kama kujua utasema mbona sikukuambia. Okay, it's hard.
Hebu tell me, tell me, tell me.
Nyamaza. Okay, ni ngumu lakini sasa nishaanza kukwambia, so lazima niendelee tu nikwambie. Actually, when sister yetu, yes, but as in we si real sister, as in real kabisa, damu damu.
Let's see.
Acha kucheka. As in unaona your mom venye ali give birth to you,
Mm. Mm. Mm.
that time your dad hakukua, ni kama yani walikosana na your mom, so wakaachana. So your mom akona hezi ku raise alone, akakuweka kwa orphanage when you were little.
Mm. Mm.
Alikuzaa akakaa na wewe one month, akona pana ana kazi, alafu pia alikuwa na complications kwa tumbo, as in alikuwa na mashida mob, angekulea akiwa peke yake.
Mm. Mhm.
Acha kucheka, it's serious. Auamini to call mom?
Unataka kumcall?
Na naweza mcall juu sasa nikaa uamini, unajua unaona ni joke. Okay, it's hard to believe, but okay, it's hard.
Si una joke.
Acha mimi nimalize story. Ukitaka kuamini, ukikuja kulala na mtu mwingine utasema yenyewe nilikuwa nakwambia ukweli. So your mama akaamua akuweke kwa orphanage.
Mm.
So hiyo time mimi na Peshi ndo Peshi ndo alikuwa first born, si ndio? Yeye ndo alizaliwa wa kwanza.
Mm. Mhm.
Mimi nikazaliwa wa pili. So mama akasema mtoto wao watatu hawataki kumzaa, wacha wa adopt.
Mm. Mm.
Wale watoto wenye hawana wazazi, si ndio ukaadoptiwa? Kama baba
Aha. Aha. Mhm.
ndio ukaadoptiwa. Wewe unafikiria mbona saa nyingine mama daddy anakugombanishanga sana? Mpaka ukiambia mama ati baba anakuonea sijui nini.
Mm.
Si ni juu saa nyingine anaonanga yenyewe wewe si wetu alafu unamsumbua.
First of all, sisumbuangi.
Sasa emotional. Kuna time wewe husumbua. Tuko tu sincere. Daddy hakuchukiangi lakini kuna time unasumbuanga, ndio kwa maana unaonanga hata wewe unakaa chini umekasirikia kila mtu unasema ati daddy anakuonea. Ni juu saa ingine ana feeling pressure, saa ingine venye unaambiwa kitu usikii. Sasa
Unani prank, si ndio? Una joke.
I'm not pranking you. So angalia kama kuna kamera. There's nothing. Hakuna kamera. Kamera yangu iko kwa bedroom. Unaweza angalia, enda uangalie. Unaweza enda kwa bedroom yangu angalia. My camera is there. I'm not pranking you. It's something serious. Mimi naweza kuambia kitu kama hiyo na ninajua itakuhurt. Nakwambia juu hata mimi naona nakuangalianga naona yenyewe haina haja endelee kujua hivi na sio hivyo, ni the other way round. So mimi nilikuwa nataka tu kuambia ndo at least Ujue yani unajua pia hata unajua sasa umekuwa mkubwa. So umeshafikisha 18. Ni poa mtu kujua. Unajua walikuwa wanangoja ufike 18 ndo at least uanze kujua. Juu unaona ukiwa 16, ukiwa mdogo huko unaweza kosa, unaweza ambiwa kitu kaa hiyo ureact vibaya, unaona? So juu akina mama mimi niliwaambia tukwambie, wakasema no, si time poa juu unaenda kujoin campus. Mimi nikamwambia mimi hata sikuambia ndawaambia, nakwambia. Mimi nilikaa tu chini nikasema hapana. Huyu sister yangu na tumezoeana sana, akikuja kujua najua nilikuwa najua hata sikia poa. Hata sikia poa. So mimi ndo niko na leo nikuje huku nikwambie tukiwa wawili. Unaona? Juu nilijua tukiwa wawili at least unaweza act poa. Unaona? So but tunakupenda bado, we are still your family. You are still our last born. So nothing has changed na hakuna kitu itai change. Juu hata saa hii tukiamua kutafuta your mama, tujue kwa tujui kama kwa live. We don't know. Hata yeye maybe ajui kama uliadoptiwa ama bado uko hiyo orphanage. So you're still our blood. We still love you. Yeah. Kama umenyamaza.
Nataka niseme.
You say something. Acha kunyamaza hivyo.
Mimi sina kitu cha kusema.
Hata huwezi ni thank nimekwambia.
Nikuthank umeniambia ati nimeadoptiwa.
But it's the truth.
Ndio maana natreatiwa vibaya.
But the truth hurts. It hurts, but you must be told the truth. Lazima uambiwe ukweli. Sasa tutakuficha hadi lini? Hadi ukuwe mkubwa ufike huko 30s, ushaanza familia yako, you have your husband, you have your kids, you have your own home. Ndio sasa unaanza unakuja ku learn the truth.
Unaisema tu hivyo ni kama simple.
Okay, you know it's not simple. Ndio kwa maana nimeamua nikuambie. Jona mimi kwanza ni simple, si simple kwangu juu mimi ndo najua na mimi nimeshindwa kuiweka kwa roho yangu. Imebidi nimekuambia.
Sawa.
Hata mimi nakwambia hivi si ati nikaa nasikia poa. Ni juu ningekosa kuambia hakuna mtu angekwambia. Na mimi sipendi mtu kuona mtu akifichwa kitu na mimi najua. So nimefurahia juu huja overreact. Najua it's hard. Najua utataka your time alone ufikirie, but whatever you think usifikirie kitu ya ujinga. Bado wewe ni last born wetu. Memories tuko nayo. Yani tuseme tu hakuna kitu imechange. Yani tuseme tu ni kama story nakwambia. Yeah.
Sawa. Acha nifike home nitakupigia.
Unaenda umfanya nini?
Hakuna, sijaosha vyombo. Nitakupigia.
Sasa si utoshe vyombo baadaye.
Hapana, nafaa kutoa mtoto shule alafu nitakupigia tutaongea.
Hapana, kuja ukae hapa tutaenda kupeleka.
Nataka kwenda saa hii, si wewe hujaosha mtoto.
Mimi sina haraka, we have the whole day here.
Sina shida, nitakupigia nikifika home.
Hapana, kuja ukae hapa.
Ni late.
Si late, saa hii ni saa 9.
Na mtoto nafaa kumtoa saa 9:30.
Nitapiga simu Kembera mwende.
Acha tu niende.
Unaenda wapi? Uko sure unaenda home?
Ushaniambia naenda home, hakuna pali pengine naweza enda.
Nitajuaje unaenda home and you don't have a phone?
Hakuna pali pengine pali naweza enda.
Unaenda wapi?
Naenda home.
Mbona uko unaenda mpaka nimekwambia story ni unataka kuenda?
Sio mwenyewe ndio umesema I need my time alone. Ama
So you need your time alone, so uendi home.
naenda home nitoe mtoto, then nikae tu at her friends, then usiku ikifika I go back home.
Alafu which friend? Which friend?
Achana na mimi.
Unaenda wapi?
Achana na mimi.
Sasa unaenda kwa which friend? You don't have a phone.
Naenda kwa my friend, naenda kwa Shiro.
Utajuaje ukienda ukienda alafu upotee?
Basi yote nikupe namba yake, utamuuliza.
Ni friend mgani kwanza?
Ni Shiro tulisoma na yeye. Leta simu yako nikupe niende.
So unaenda kwa friend yako, uendi home.
Yes. Naenda kupeleka mtoto home.
Alafu
Unajua unaniumisha kichwa. Bye.
nakumbisha kichwa juu nimekwambia ukweli. Uliadoptiwa wewe. Kuja hapa, rudi hapa. Oh my God. She's so angry. Amekasirika. Vile ameniongelesha.
It's like she's going somewhere, hata haendi home. Huyo mpaka nimwambie ni prank. Happy. Happy? Where are you? Ashaenda. It's a prank. Ndio hii kamera. Ulikuwa unalia. Ulikuwa unalia. It's a prank. Hi, you are crying. Happy. Angalia kamera sitaki kuangalia. Angalia, angalia kamera. It's a prank. We ni damu yetu. We hata uonangi ukifanana na Peshi. We ni damu yetu. Oh my God, it's a prank, guys. Ona huyu msichana. It's a prank. Stop crying. Kai. We ni last one wetu. Stop crying. Happy. Angalia kamera nimehold. Aki najua nimekuhurt, but it's a prank. Guys, let her cry for some time. Najua nimemhurt, hakuwa na expect, but it was a prank, guys. Even you know it was a prank. Nilikuwa na prank to look at her. Look at her. But guys, thank you for watching my videos. Keep on subscribing, keep on commenting, liking, sharing. We meet next time. Thank you.